Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Baada ya Fiston Kalala Mayele kurejea tena Tanzania, basi baadhi ya viongozi wamefurahi kwelikweli. Viongozi wa klabu ya Yanga wamefurahi kuona yule waliyemfundisha na kumpa mbinu akiwa amerejea nyumbani tena. Wameonyeshwa kufurahi sana, lakini pia wameongea yaliyo mengi tena mazuri, huku akimsifia Fiston Kalala Mayele ambaye aliupiga mwingi kwenye mbio za kuwania ubingwa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika mpaka kuifikisha Yanga katika hatua ya fainali. Mayele ameonekana kurejea Tanzania, lakini maneno mengi ambayo ameweza kuyazungumza, amewasifia sana baadhi ya viongozi wote wa Yanga, na viongozi wa Yanga nao wameridhia kabisa, wamefurahi kuweza kumwona Mayele akirejea tena nyumbani, huku INJINIA Hersi Said naye akiwa ni mmoja ya viongozi ambao wanamkubali sana Fiston Kalala Mayele. Mayele yeye ameweka wazi na kusema kwamba wakati wote na muda wote, mara nyingi huu mtu pekee ambaye huwa anawasiliana naye katika simu ni INJINIA Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga mwenye maono makubwa barani Afrika, rais mwenye uwezo mkubwa wa kufikiria, mwenye uwezo mkubwa wa kutafuta wachezaji wenye viwango vya hali ya juu, ndo kiongozi pekee ambaye mara nyingi Fiston Kalala Mayele huwa anaongea naye kupitia simu, licha kwamba Mayele hayupo Tanzania, yupo huko Piramidi, lakini huwa anaongea naye kupitia simu. Haya ni maneno ambayo Mayele ameweza kuyazungumza kwamba mtu ambaye ni kiongozi wa pekee ambaye mara nyingi huwa anaongea naye ni INJINIA Hersi Said, rais wa klabu ya Yanga mwenye maono makubwa sana kwenye vilabu vya mpira. Lakini pia walimuuliza sana maswali mengi waandishi wa habari, yeye akaweka wazi kwamba Tanzania ni nyumbani, lakini katika timu ya Yanga ni nyumbani. Inshallah yeye atarejea tena kuendelea kupiga mwingi. Mayele licha kwamba aliachana na wananchi Yanga, lakini timu pekee ambayo mpaka leo bado anaipenda ni Yanga, na ndio maana hata alipokuwa akiojiwa akiulizwa, vipi utarejea tena nyumbani, utarudia tena kwenye timu ya Yanga, utarudi? Ameweka wazi bayana bila kuficha, akasema inshallah nitarejea, inshallah atarejea, kwa sababu ni timu pekee ambayo ilimpa umaarufu sana barani Afrika. Kwa hiyo ameweka wazi hivyo, yani anaweza karejea. Hata lile goli ambalo alilifunga huko Piramidi, ameweka wazi INJINIA Hersi Said alimpigia simu na kumpongeza, lakini pia wakaongea, yani wakabonga, wakaanza kuongea na kusifiana kwelikweli na kupongezana. Haya yote ameyaweka bayana Fiston Kalala Mayele akisema kabisa injinia alimpongeza, injinia alimpongeza. Lakini pia kingine Mayele ambacho hakusahau kukisema, amekiongea kwa hisia kwelikweli, amempongeza sana INJINIA Hersi Said kwa usajili huu ambao wameweza kufanya msimu huu wa mwaka 2024 2025, huku akimpongeza na kusema kwamba uongozi wa Yanga katika msimu ambao wamesajili wachezaji wenye viwango vya hali ya juu, wachezaji wenye viwango vizuri, basi ni msimu huu wa mwaka 2024 2025, kutokana na wachezaji ambao wamewasajili, yani bila kumsahau Pacome na wengineo. Amempongeza kwa wachezaji ambao wameweza kuwasajili uongozi wa Yanga, lakini pia akaongezea kusema ikiwa na yeye ataendelea kwa pamoja na Yanga, basi ataenda kuweka ile unity ambayo imekamilika. Yanga itakuwa timu tena ambayo ni tishio kubwa barani Afrika. Maana amedai kusema, amesema kwamba timu ya Misri ni timu ngumu, yani ligi ya Misri ni ligi ngumu kwa sababu huko hupangwi mara kwa mara, hata ukienda ukiwa mgeni, yani hawakupangi mara kwa mara, yani Waarabu kama tunavyojua wao na rangi nyeusi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo amesema ligi ya huko Misri ni ligi ngumu kweli kweli, lakini ligi ya Tanzania ni ligi nzuri, ni ligi ambayo sio ngumu kabisa, ni ligi nzuri rahisi. Haya ni maneno ambayo ameyaweka wazi kwa sababu yamemkuta kumkuta huko Misri, na ndio maana ameweza kuona aweke wazi kabisa bila kuficha. Kwa hiyo muda wote na wakati wote Mayele huyo Jangwani. Una maoni gani kuhusiana hiki kipenzi cha mashabiki wa Yanga akirejea tena ndani ya wananchi Yanga? Kwa sababu kwa ujio huu Tanzania kuna kitu, kuna kitu ndani yake. Fiston Kalala Mayele kuna kitu, maana mpaka sasa hivi.
Timu ya Misri hajaonekana kuisifia, lakini zaidi ameonekana kuiponda na kusema ligi ya huko ni ngumu. Ameweka tu wazi, hajaisifia hata kidogo, licha kwamba ameifanya Misri na ni timu ya Piramidi kuweza kupata ubingwa, lakini hajaisifia. Ameonekana kuiponda na kusema ligi ya huko ni ngumu, huku akisifia ligi ya Tanzania kwamba ni ligi nyepesi na ni ligi rahisi. Ameisifia sana. Kwa hiyo hii moja kwa moja inaonyesha zaidi kwamba timu ya Piramidi haipendi na yupo tayari kuendelea kuwa unity, kuendelea kuwa kitu kimoja na wananchi Yanga, wananchi Yanga ambao walimfanya yeye kuwa maarufu barani Afrika. Hicho ndo kitu pekee ambacho Mayele ameweza kuzungumza pasipo kuogopa mbele ya waandishi wa habari kwamba ligi ya Misri, ligi ya Piramidi ni ngumu sana, lakini ligi ya Tanzania ni rahisi. Hii inaweka wazi yupo tayari, yupo na umoja ndani ya wanajangwani. Hiki ndo kitu pekee ambacho Mayele ameweza kuzungumza huku akiwasifia mashabiki wa Yanga na uongozi wa Yanga ambao walimlea na kumfanya yeye kuwa maarufu. Vipi, maoni yako ni yapi kuhusiana na ujio wa Mayele? Maoni yako ni yapi kuhusiana na ujio wa Mayele Tanzania? Una lipi la kutuambia? Hebu tutumie maoni yako, tudondoshe komenti yako hapo na tutaipitia.